Ndio inatoa dira na miongozo ya kila kitu. Kwa hiyo katiba tuliyokuwa nayo imelisi mambo mengi ya kikoloni. Tunachokifanyaga huwa tunaweka tu viraka kwenye katiba. Sasa tunataka katiba mpya. Uongo? Uongo! Tunataka katiba mpya. Kwa hiyo sisi kama NCCR Mageuzi tutahakikisha kwamba mchakato wa katiba mpya unaendelezwa na hatimaye taifa hili linapata katiba mpya. Ndugu zanguni wa Tanzania na ndugu zanguni wana Semtema, sisi kama NCCR Mageuzi tuna vipaumbele takribani 9 kwenye jimbo la Iringa mjini. Ajenda yetu ya kwanza inalenga hasa kwenye elimu. Ndugu zanguni wana wa Semtema, elimu yetu sisi imekuwa ni elimu ya hovyo kabisa. Mifumo ya elimu kwetu haitupi maarifa ya kutosha ya kuweza kujitegemea. Asilimia kubwa ya elimu hii tumeitoa kwenye elimu ya kikoloni ambayo ilikuwa inawasomesha watoto wetu waje kuwafanyia kazi wakoloni. Sasa ukoloni ulikwisha kwisha. Tunahitaji elimu ambayo itatukomboa kifikra, elimu ambayo itatupa maarifa na kuweza kuwa wajuzi na wavumbuzi na wabunifu katika taifa hili. NCCR Mageuzi tunataka mtoto akiamka asubuhi akiikumbuka tu shule yake ajisikie kwenda, kwa sababu anajua nitasoma kwa raha. Kuweka bembea kwenye shule yetu hakuna gharama yoyote. Kukarabati shule zetu ziwe na muonekano mzuri wa kumvutia mtoto wetu hakuna gharama, sio gharama kubwa kihivyo. Hivyo sisi NCCR tunasema shule zetu hizi za umma zitapendeza kama zinavyopendeza shule za binafsi, ili watoto wetu wasijione kama sisi wazazi tunawaonea kuwapeleka kwenye shule hizo. Lakini sio watoto tu, hata walimu wanakutana na changamoto kwenye hili. Mwalimu anapoamka asubuhi, tumemsomesha kwa hela nyingi, ana digrii zake, anafikiria hivi, mimi na digrii zangu ndio naenda kufundisha kwenye mapagale yale? Mwisho wa siku, maana yake hata ile ari na moyo wa kufundisha inapungua. Kama tukiwajengea mazingira mazuri hao walimu, hata kama hatuwalipi mshahara mkubwa kihivyo, lakini mazingira tu yatawafanya walimu wapate moyo wa kuwafundisha watoto wetu. Ndugu zanguni, jambo jingine ambalo sisi tumelenga ni katika kuwakuza na kuwainua wajasiriamali na wafanyabiashara ndogo ndogo, ambapo nyinyi watu wa Semtema wengi mnapatikana na mnadondokea kwenye kundi hili. Asilimia kubwa watu wanaumia kuhusu mikopo na mitaji. Mitaji imekuwa ikisumbua kwa vijana na kina mama wengi ndani ya jimbo la Iringa mjini. Kuna mfuko, kuna sehemu ya fedha zinazotokana na mapato ya halmashauri yetu huwa inatakiwa kuletwa kwa vijana. Asilimia 10 ya mapato inatakiwa kuletwa na kukopeshwa kwa vijana. Nikiuliza hapa, kuna kijana yeyote ambaye amewahi kukopeshwa anyoshe mkono? Ni mmoja tu katika wote, hayupo maana yake. Sasa kama katika wote hapa nyinyi watu wa Semtema hakuna anaye aliyewahi kukopeshwa, hizo hela huwa zinaenda wapi? Mwaka huu mapato ya mwaka jana yalikuwa ni zaidi ya bilioni 4.9 ya halmashauri ya Iringa mjini, ya manispaa Iringa mjini. Kwa hiyo ilitakiwa zaidi ya milioni 400 na zirudishwe zilije kukopeshwa kwa vijana. Je, lakini walichokopesha wao ni kama milioni 200 tu. Kwa hiyo wamekopesha asilimia 4 tu katika zile asilimia 10. Hizo asilimia 6 zimekwenda wapi? Na sio mwaka jana tu, ukiangalia miaka yote kuna